Johnson Sikujui Jina. Karibu kwa mara nyingine tena, karibu mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Hastenic Production, ikiwa ni simulizi ya Johnson mtoto wa mjini. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kulike, share na kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza na kupata taarifa wa kwanza kila tunapotoa simulizi mpya kwa kuturn on notification bell. Johnson alikuwa kijana wa mjini, mwana wa Kariakoo, mwenye mwonekano wa kifahari, lakini mfukoni hakuwa na kitu. Alikuwa anajulikana kwa kupenda vitu vya watu, kudundia sigara za wenzake, kula vyakula vya bure na kuvaa mavazi ya thamani ambayo hakuwahi kumudu kununua bila kukopa. Kila brandi mpya ilipotokea mjini, Johnson hakutaka kuachwa nyuma. Alijitahidi kwa njia yoyote ile kuhakikisha kwamba anavaa nguo za gharama, lakini hakuwahi kumiliki hata senti 5 ya kununua nguo hizo mwenyewe. Johnson hakuwa na kazi maalum, lakini hakuwa mtu wa kurudi nyuma kwenye mitindo ya kisasa. Kila siku alipita kwenye maduka ya mavazi ya kifahari kama Nike, Gucci, Balenciaga, Off-White na mengine, akiangalia viatu, mashati na suruali za gharama. Akiona kitu kinampendeza, hakuona tabu kukopa. "Asee, hii Balmain imetulia, inakaa poa kwenye mwili wangu," alisema siku moja wakati akiwa ndani ya duka la mitindo Kariakoo. "Wewe unajua mashati haya hayashukii 300,000, si ndio?" Muuzaji alimwambia huku akimwangalia kwa shaka. "Unanijua kweli? Mie si mtoto wa mjini. Leo nachukua hili, kesho naleta hela yako full," Johnson alijibu kwa kujiamini. Kwa kuwa alikuwa anajulikana kwa kuvaa nguo za thamani, wahudumu wa maduka walimwamini na kumpatia nguo bila kuweka mashaka. Alipotoka nje ya duka, alijigamba kwa marafiki zake huku akitamba kama tajiri. Awali, marafiki zake walimuona kama kijana wa mjini mwenye maconnections, lakini muda ulivyoenda, waligundua kuwa Johnson alikuwa mzigo. Alikuwa anadundia sigara za watu, hata chakula hakununua mwenyewe. Kila walipokutana kwenye maskani ya kawaida, Johnson hakuwa na kitu mfukoni. "Mshikaji, unakumbuka ulisema utalipa lile deni la chakula cha jana?" Mmoja wa marafiki zake, Alex, alimuuliza. "Ah, bro, si unajua nilikuwa na changamoto kidogo, lakini nitamaliza tu soon," Johnson alijibu huku akibadilisha mada haraka. Wote walimwangalia kwa macho ya mashaka. Ilikuwa si mara ya kwanza wala ya pili Johnson kuahidi kulipa deni, lakini kila mara alikuwa na sababu mpya. Siku moja, Johnson aliamua kwenda Club Maisha pale Mikocheni akiwa na ndoto ya kufurahia usiku wa kifahari. Lakini kama kawaida yake hakukuwa na senti mfukoni. Aliamua kutumia mbinu yake ya kawaida wa kujipendekeza kwa marafiki ili alipwe bili. Alipofika ndani ya klabu, alijisogeza karibu na meza ya marafiki zake waliokuwa wakinywa na kufurahia maisha. Alipochukua glasi ya kinywaji na kuanza kunywa, Alex alimsogelea na kumwangalia kwa tabasamu la kejeli. "Mshikaji, hiyo unayokunywa ni ya nani?" "Bro, si ya familia," Johnson alijibu kwa kujiamini. "Hapana, siku hizi familia imekuacha. Sisi hatukujui tena," Alex alisema huku akiwatazama wenzake. "Johnson kwanza, sikujui jina," bako mwingine aliongezea huku akicheka. Ghafla, wote waliokuwa mezani wakaanza kusema kwa sauti moja, "Sikujui jina, Johnson." Johnson alibaki ameduaa. Alijaribu kutabasamu, lakini aliweza kuona dharau machoni mwao. Ilikuwa dhahiri kuwa marafiki zake walikuwa wamechoshwa na tabia zake za kudundia vitu vya watu. Siku zilizofuata, mambo yakawa magumu kwa Johnson. Marafiki zake walikata mawasiliano naye, madeni yalizidi kuongezeka, na wenye maduka waliompa mavazi kwa mkopo walianza kumtafuta kwa hasira. Siku moja, akiwa amekaa kwenye maskani peke yake, simu yake ilipigwa. Alipoangalia, alikuwa ni mmiliki wa duka la Gucci alikokuwa amekopa suti ya bei ghali. "Johnson, kama huna hela na kutaka unirejeshee hiyo suti kesho kabla sijakutangaza kwenye mitandao." Johnson alikata simu bila kusema neno. Alijua kuwa sasa maisha yake ya maigizo yalikuwa yamefika mwisho. Hakuwa na njia nyingine ila kurejea nyumbani kwa mama yake, ambaye siku zote alimuonya kuhusu maisha ya kuiga. Funzo la maisha. Akiwa amekaa sebuleni kwa mama yake usiku huo, alitafakari jinsi alivyopoteza kila kitu kwa ajili ya maisha ya maigizo. Alikuwa anapenda kuonekana tajiri mbele ya watu, lakini ukweli ni kwamba hakuwa na chochote. Alichukua simu yake, akaingia WhatsApp na kuandika kwenye kundi la marafiki zake: "Wakuu, naomba radhi kwa yote niliyowahi kufanya. Nimejifunza kuwa si kila kitu kinahitaji show off. Nitabadilika." Hakuna aliyemjibu. Ilikuwa dhahiri kuwa heshima yake ilikuwa imepotea. Huo ukawa mwanzo wa safari mpya ya Johnson, safari ya kujifunza jinsi ya kuishi maisha yake bila kuiga wala kuendekeza madeni. Asanteni sana watazamaji. Tumefika mwisho wa masimulizi ya stori yetu ya Johnson. Lakini swali lililobaki, je, watu watamwamini tena?
Mpenzi mtazamaji, usisite kulike, share na kusubscribe ili usikose simulizi zetu kila siku hapa hapa ndani ya Hastenic Production.
Karibu tena ndani ya Hastenic Production kwa simulizi kali za kijanja na za kufundisha kwa rika zote. Karibu jiunge nasi tuwe wote, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja nasi. Hastenic Production, when working in dedication.